Celestine alilewa hatari. Tunafika pale nyumbani kwa mwalimu akakaa hivi kwenye ngazi kama za nje.
Kwa Mligo.
Hakuelewa, tulimbeba kumuingiza ndani. Kwa hiyo ndugu huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walivutwa na ule ushuhuda wa kuwa nilikuwa nimesoma naye, na alishangaa sana kuona au kusikia nimeokoka. Halikadhalika wako baadhi ya watu ambao tuko nao kanisani maeneo mbalimbali, hasa Songea, ambao niliwahi kusoma nao na walitokea kushtuka sana kukuta na mimi niko kanisani nimeokoka. Watu wa Mungu, nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana amenipa neema leo kutembelewa na ndugu yangu huyu katika Kristo Yesu. Huenda kuna baadhi ya maeneo ambayo uliniona naye na huenda niliwahi kuwa nimemsema au kumtambulisha kwa namna moja ama nyingine, lakini ndugu yangu huyu ni matunda ya kuwa natangaza kile ambacho Mungu amenifanyia mithili ya kichaa, sababu nilikuwa tu naandika kama vile mtu niliyetokwa na akili. Ukifuatilia akaunti yangu ile ya nyuma, kuna akaunti iliandikwa Albert Mlelwa, lakini pia kuna nyingine iliandikwa Dr. Mlelwa Lecturer, zile za Facebook nilikuwa nazitumia sana kutangaza kama kichaa Mungu amefanya nini kwenye maisha yangu. Hasa kwa nyakati zile za nyuma 2021, 2022. Kwa sasa natumia sana akaunti ya YouTube. Zile Facebook na post, lakini sio sana. Hasa nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo huenda tulikuwa tukiongea tunaonekana kana kwamba tunajinaji, na sijampanga chochote. Hata wakati aliponiuliza tunaongea nini, nimwambia tutaongea hayo ambayo yatakuwa ni ya kuongea. Sijampanga chochote, lakini naamini ni mtu ambaye kwa sehemu anaweza kaelezea maisha yangu. Mimi nisiwe mwongo, maisha niliyoishi kwenye upagani yalikuwa yaonyeshi dalili kuwa nitakuja kuokoka. Na kiujumla mimi mwenyewe nilikuwa naona walokole ni miongoni mwa jamii ya watu, sio tuseme ndo wapumbavu, yani siwaelewielewi, vikaa vile wazee wa kujitoa akili. Na vile nilikuwa naongoza ongoza darasani, ukiangalia walokole wao wana maisha tu fulani ambayo hawaamini kwenye jitihada, hawaamini kwenye bidii. Kwa hiyo nilikuwa naona ni viumbe fulani wa hovyo sana. Anyway, kwa kuwa mko watu wengi ambao mna nifuatilia, sijafika mbali, ila namwamini sana Mungu aliyeniokoa ana uwezo wa kunifikisha mbali. Nimwachie ndugu yangu aongee mawili matatu, kwa kuwa yeye alinipiga gap kidogo. Nilikuwa nimetoka nikarudi, nikakuta jamaa ashapiga sahani ya wali. Kwa hiyo sasa hivi yuko anamalizia malizia tu juisi hapa na vimayai vilikuwa hapo. Kwa hiyo sasa mtumishi alinipiga gap kidogo, naamini anaweza kawa ana wakati mzuri pia wa kuongea, kwa kuwa alikuwa amenipiga gap, sikuwa nimempanga kabla kwamba tunatakiwa tuongee bwana tukiwa tunashiriki chakula cha jioni. Kwa hiyo karibu mtumishi.
Amina. Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi kipekee kabisa nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii na wakati huu. Nafikiri mara ya pili leo tumekuja kama hivi. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu yangu. Ni kakaangu ambaye tumesoma shule moja pale Wino Sekondari, wilaya ya Madaba. Akijumla kwa sehemu namfahamu kwa sababu Soma naye miaka 2 pale shuleni, kwa sababu tunafika form 1, wao walikuwa form 3. Kwa mpaka anamaliza form 4 tunamuona, na alikuwa ni HP wetu. Kijumla alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa ni mgumu sana. Ni mgumu sana, mwenye namna zote za yani za ubaya. Kwa sababu ukizungumza swala la bangi basi alikuwa anazivuta sana. Pombe alikuwa akizipiga sana.
Sio tu kuzivuta, nilikuwa nalima.
Alikuwa analima. Sasa hapo ajabu sana alikuwa anakaa kwa mwalimu. Afu mwalimu alikuwa ni kama mlokole hivi. Lakini pale pale alipanda na hiyo bangi. Sasa alikuwa na maisha fulani ambayo kiujumla ni mtu ambaye sikuweza kuamini kama ni mtu ambaye angekuja kuokoka. Sasa katika wakati wa kupita pita katika mitandao nikakuta ushuhuda wake, nikasema huyu kiumbe naye yuko kwa Yesu. Kwa sababu nilikuwa siamini sasa kiumbe kama huyu anaweza kaokoka inakuwaje? Kwa sababu alikuwa ni kiumbe ambaye kucheka sio rahisi.
No.
Yaani huwezi kumuona akiwa anacheka. Muda wote kanuna. Sasa sijajua ni kwa sababu ya bangi au vipi. Lakini na kusoma alikuwa akisoma sana. Sasa alikuwa ni mtu ambaye anavuta bangi na kwenda kuzitafuta hata vijijini huko usiku wa manane. Anashirikiana na mwalimu. Kwa mwalimu mmoja alishafariki. Sijajua kama kumtaja jina hapa inaweza kuwa vizuri.
Hamna shida, watu wanaangalia wanaangalia watu aina mbalimbali.
Kwa sababu ili uweze kujua.
Tukisema kwamba wenzetu huko na kunywa nao pombe wameshakufa. Unajua muda mwingine wanalia kwenye maombi, kwa sababu nakumbuka wakati wa graduation ya form 4 tukiwa tumemaliza ile graduation ile jioni, nilienda kwa yule mwalimu. Nikakuta mwalimu ana bia pale, nikamwambia, mwalimu, kwani mnakunywa bia peke yenu? Hebu tushiriki upendo. Nikamwambia mwalimu, nipe bia moja. Mwalimu akanipa Kilimanjaro, baadaye kunipa Safari. Unajua Kilimanjaro ziko za baridi hivi, yani hazileweshi kama Safari. Mwalimu, mmenipunja, yani mnanipa Kilimanjaro. Basi lakini huyu bwana anifahamu mimi nilikuwa nakaa na funguo za maabara. Alafu kule maabara kulikuwa kuna pure ethanol 99.7 percentage alcohol.
Alcohol.
Yaani ukiacha bila vaporize, ukiwasha vinawaka moto.
Inawaka moto.
Ile mimi ndio nilikuwa na dilute na maji na kunywa. Ile ni zaidi ya spirit. Watu walikuja kuniona advance na kunywa ile spirit ya kupaka kichwani unavyonyoa walishangaa. Lakini ile ni more than spirit. Nilikuwa nakaa na funguo za maabara, naenda maabara muda ninaotaka. Lakini yule mwalimu ikaenda kama mwaka mmoja hivi miwili baadaye, mimi nilipotoka tu kuokoka akawa amefariki. Mpaka leo huwa analia kwenye maombi, Mungu, kama huyu mtu niliyekuwa nakunywa naye pombe amefariki, mimi ni nani niko hai? Mimi ni nani niko hai? Haya, endelea tu kuongea mengine ambayo unaweza ukawa unajaribu kuwaonyesha watu namna ya maisha ambayo niliishi. Kiujumla mimi sikuishi maisha mazuri hata kidogo. Ila ndio hayo tu ambayo yanaelezea.
Ni kweli. Sasa hivi tunaweza tukawa tunaeleza sehemu tu yale ambayo nilikuwa nimeyaona au nimemuona nayo katika mazingira ya shule ambayo tulikuwa tukiishi na vile ambavyo tulikuwa tumemzoea. Kiujumla aliweza kubadili hata akili za watu wengine. Na unajua ulivyotuacha pale nyuma tulikuwa tunaamini ukivuta bangi basi unakuwa na akili au unasoma sana. Kwa sababu tulipopata huko nyuma tukaanza kufikiria kwamba kwenye bangi huku unaweza ukivuta inaweza kuwa unasoma sana hivi. Kwa sababu ndugu alikuwa anaivuta ile hapo anakesha sana, anasoma kweli kweli. Sasa ukisikia division 1 basi ya kwake hivyo. Sasa tukawa tunajua kwamba hizi bangi anazovuta zinaweza kawa ndio zinamsaidia kusoma.
Bangi inaweza kuwa mtaji.
Lazima hizi ukizivuta inaweza kawa vizuri hizi. Sababu hata alipomaliza form 4 alikuwa akirudi kwenye ile ghetto ambapo anakaa pale, alikuwa anauliza, vipi ile bangi yangu mnaimwagilia kule? Yaani anaulizia maendeleo ya bangi yake aliyoiacha. Sasa ujue ni mtu ambaye alikuwepo amekumbuka namna gani kwenye masuala ya mabangi hayo. Kwa sababu alikuwa radhi kutoka hata saa 8 za usiku kwenda kijiji kingine. Na huyo mwalimu ambaye alifariki alikuwa ni mwalimu wa sayansi. Alikuwa ni mkali sana, lakini alikuwa anawapenda wenye akili. Sasa alikuwa anawashirikisha hadi mabangi hayo. Kwa hiyo alikuwa radhi kwenda kijiji kingine kwenda kuzifuata bangi, lakini lazima anapitia kwa huyo mwalimu ambaye ni marehemu kwa sasa. Kwamba pale ndio kituoni sasa, kwamba zinapitia pale. Kwamba pale ndio unakuwa walau kuna kausalama kwa kuivuta hiyo bangi kwa shuleni.
Kimsingi, Wewe mwalimu alikuwa hajihusishi na bangi hata kidogo.
Yeah.
Isipokuwa sisi tulipata kama hifadhi kwake.
Hifadhi.
Kwa maana Mimi nilikuwa nakaa na mwalimu mwingine. Yule mwalimu akawa anakaa jirani na shuleni. Kwa hiyo tukaona pale ni karibu pale, unakula msuli usiku, unaamka, unaoga, unaenda shule. Ukirudi shule tena unakula msuli, haina haja ya kutembea kwenda mbali. Ila yule mwalimu alikuwa anajua yote yanayoendelea kwetu. Kikubwa tu alikuwa achukui hatua. Yaani huo ndio ubaya alikuwa anafanya. Alikuwa achukui hatua. Ila yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kututuma kwenda kutafuta bangi wala nyakati nyingine tulikuwa tumwambie moja kwa moja, tulikuwa tunaambia tunaenda nyumbani hapo mara moja.
Tunaenda nyumbani.
Tulikuwa tumwambie moja kwa moja. Au tunaenda pale, tunaenda Matereka kuna sherehe. Ila huko kwa Matereka kwenye sherehe tunakuta ndo bangi huko huko, pombe.
Bangi, pombe.
Siku moja tulikunywa, piga pombe, piga pombe, piga sigara. Sasa tukarudi pale shule. Yaani anaongea hadi wazazi wangu mpaka leo hawajawahi kuyajua. Kwa sababu kulikuwa kuna sherehe pale Matetereka pale kwa kina Celestine Fuime kwa baba mkubwa wake. Kunywa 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 kunywa, tulikuwa tumeenda kama saa 4 usiku. Saa 8 usiku tunarudi kule tuwai shule. Tukawa tunarudi pale. Fika asubuhi anauliza, humu ndani mimi nimefikaje? Haelewi yani.
Kabisa.
Pombe nyingi. Kwa hiyo hayo ndio alikuwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi wakati huo.
Na pombe.
Nikiwa bado sijaokoka, maisha yalikuwa ndio hayo.
Na alikuwa ni mtu mwenye kujiamini sana. Kwenda kununua pombe kwenye duka na wanafunzi wako hapo ilikuwa ni kawaida. Hapo ni HP. Yaani kufikiria, yani ni kiongozi mkuu wa shule hapo. Anafika dukani, "Eh bwana, hebu nipe kiroba kwanza hapa." Kiroba vile vilikuwa pombe fulani za kwenye karatasi za zamani, nini punches kwa inaitwaje? Double punches.
Hivyo hivyo konyagi au sema.
Anaenda konyagi za viroba. Anakwambia, "Hebu nipe kiroba kimoja hapo." Yuko busy yani acheki kila mtu. Na hakuna mtu ambaye anaweza kumuuliza kwa nini wewe unafanya hivi ni HP. Kwa sababu muda wote amenuna acheki. Anazichukua zile na mbele ya wanafunzi, wanafunzi mnamwangalia tu ndio HP na mshamzoea. Sasa unasema nini hapo ukisikia division 1 ni ya kwake? Kwa hiyo mimi nilipoona kwamba huyu ndugu naye ameokoka, mbona jambo ambalo ni kama gumu kidogo hivi, inawezekanaje hii? Inawezekanaje? Sasa mimi ndio hapo nikachukua hatua kwamba bwana, na mimi nataka niingie huko. Kwa sababu maisha yake nilikuwa nafahamu na jinsi alivyokuwa anaonekana kama ni mkatili sana. Kwa sababu kucheka mimi nilikuwa sijawahi kumuona akiwa amecheka. Sijajua labda kama alivyokuwa na wenzake alikuwa anacheka. Ila akiwa mazingira ya shule sikuwahi kumuona anacheka.
Nilikuwa nacheka, ila nilikuwa nacheka na watu wa darasa langu tu. Kwa hiyo kama wewe, mimi nilipokuwa form 4 pale, wewe form 2 au form 3 au form 1, huwezi ukajua kuwa na huwa nacheka. Huwezi ukajua kwa sababu utanionea wapi nacheka.
Yaani muda wote amenuna na alafu alikuwa ni maskauti. Maskauti wale waskauti walioenda mafunzo kabisa wanavaa na skafu sasa. Ni watu ambao huwa wanaogopwa sana shuleni na tulikuwa tunawaogopa sana. Alikuwa nao anawataja kina Celestine. Ndio alikuwa scout pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunawaogopa, kwa hiyo hata kusogelea hivi alikuwa ni viumbe fulani ambao tuweka kwenye makundi ya viumbe hatari. Sasa kuona alikuwa ameokoka leo anacheka na kutabasamu hivi, anasema huyo Mungu yupo huyo. Kwa hiyo ndugu yangu bwana alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mgumu sana kwa kweli, mgumu sana kwamba kumwangalia kusema kwamba ni mtu ambaye anaweza kaja kubadilika siku moja ni ngumu. Lakini alikuwa na nyadhifa fulani za uongozi hapo shuleni. Lakini ni kiongozi ambaye ndio hivyo, mabangi, pombe, lakini yote katika yote Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Mimi nilivutika kwa sababu ya ushuhuda wake. Kama alivyosema hapo mwanzo kwamba alikuwa na posti vitu ambavyo Mungu amemtendea kama kichaa. Yaani sasa ushuhuda alikuwa ameuandika, anaelezea kwamba nilisoma Wilo Sekondari, ndio mimi ambaye nilikuwa natengeneza pombe maabara, kwa sababu kama funguo na kanazo yeye ni ruksa tu, unaingia unachukua tu mambo yako unatengeneza pombe. Sasa nikaanza kuangalia kwa sababu hayo ya kutengeneza pombe mimi nilikuwa siyajui, nilikuja kuyajua kwenye ule ushuhuda.
Kimsingi mimi nilikuwa sitengenezi pombe. Maabara nilikuwa naenda nachukua pombe ya kiwandani na idilute.
Ile alcohol.
Pombe zile zinatumika kwenye practical za food test. Nilikuwa na idilute. Ila kuna pombe nilikuwa natengeneza ilikuwa inaitwa Wanzuki.
Ndio. Wanzuki.
Wanzuki unachukua nani? Don't try this at home. Wanzuki unachukua maji ya vuguvugu yale unakoroga sukari, unatia amira, unaweka kwenye jua kali.
Ndani kama ya siku 3 hivi unakuwa tayari pale una alcohol moja hivi hatari. My dear, mimi nikwambie, tunaongea haya ufahamu uwezo wa Mungu wa kuokoa.
Naam, naam.
Mimi niliishi maisha hayo. Pale shule mimi nilikuwa na binti mpenzi. Hawa vijana hawakuwahi kujua kwa sababu sura yangu ilikuwa haionyeshi kuonekana kuendana na mpenzi.
Kwamba unaweza kuwa
Maisha yangu yalikuwa yaonyeshi kuendana na mpenzi kwa vyovyote vile. Na ndio maana mimi wanashangaa pale shule waliwahi kuchapa pea. Pea ni kijana anayetoka na binti. Waliwahi kuchapa mara nyingi. Mimi hawajawahi kunitoa hata siku moja. Mimi kwa najiuliza, mimi naponea wapi? Mbona mimi mtu mkubwa hapa najulikana? Alafu mabinti wengi wananisogelea, yani kwa nini napona? Ila tuliishi maisha hayo. Tuliishi maisha hayo. Nilikuwa na mpenzi, kuna binti alikuwa anaitwa Fadhila Mchokolo. Alikuwa ndo binti ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Sasa yoyote vile akiona ushuhuda pote ya pote, lakini ninachojua ni kwamba alishaolewa.
Dhambi lazima izaliwe.
Kwa hiyo swala la yeye huyo aliyemuoa aliweka wazi ya kuweka atajua yeye, ila tuliwahi kuzini mara moja. Baada ya hapo walikuweko wengine ambao walikuwa wanazengea zengea kutokana na ile ya kuwa ni mtu ambaye unakuwa ni maarufu sana, au unakuwa ni mtu ambaye unafaulu darasani, una vyeo kanisani, una vyeo huku shule. Pia miongoni mwa marafiki zangu kulikuwa kuna huyo rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Celeste, lakini miongoni mwa marafiki zangu alikuweko kijana ambaye alikuwa anaitwa Sixbet, ambaye yeye tulikuwa tunasoma naye Sixbet Nyoni, tulikuwa tunasoma naye darasa moja, lakini pia alikuwa tunakaa kwa mwalimu mmoja.
Yale miaka.
Kwa hiyo Sixbet Nyoni ndo aliyenifundisha kujizini, kupiga punyeto. Alikuwa ananiambia sana taarifa za kupiga punyeto, ila mimi nilikuwa simuelewi. Kwa sababu niliwahi kujaribu siku moja nikaona practical failed, kwa nikaona jamaa anapigaga tu kelele huyo, hamna chochote kile. Sasa kilichotokea nilipofika advance, yale mawazo na zile kumbukumbu zikawa zimerudi. Baada ya kurudi haraka sana nikaenda kufanya jaribio la bwana Sixbet Nyoni. Theory ya Sixbet Nyoni ikakubali. Kwa mimi tatizo lilokuja kuniokoa kabisa kunileta kwa Yesu sio pombe wala sio bangi wala sio sigara nilizokuwa navuta. Baada ya kuona nimetumbukia kwenye shimo la kuanza kujizini, nikasema sasa hapa hili shimo refu,
Hii hatari.
hii shughuli inahitaji kazi ya msalaba. Hii shughuli sio, ni shughuli ngumu. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa nawaelezea watu, na kuna kijana mmoja ambaye nilikuwa nasoma naye tusheni, naweza nikamuita kijana au mtumishi, alikuwa anaitwa Sam David Brighton. Huyu yeye alipoona tunasoma tusheni, mara siku nyingine nimekunywa spirit, nimesahau funguo za nyumbani, mara nimesahau nauli ya daladala. Akasema wewe unafaulu sana, lakini maisha yako hayo unayoishi sio mazuri. Kwa kwa ni mtu unaishi hivi, hebu okoka. Awaza nasema hebu ngoja niokoke. Hapo katikati kuna matukio mengi. Kwa sababu nilipomaliza form 4 kuna wazo lilikuwa linanijia, ni kutamani tu kuokoka. Nikawa nimwambie yule binti, bwana mimi nataka kuokoka. Akasema kuokoka hapana. Aliposema hapana, mimi nikamwacha nikatongoza mwingine. Japo yule mwingine yotongoza, nilitongoza kwenye simu, tuliachana kwenye simu, tuliachana kwenye simu. Hatujawahi hata kuonana. Ila alikuwa tu ni mwanafunzi mwenzangu. Tulisoma naye, alikuwa anaishi Sumbawanga, alikuwa ni mfipa kwa watu walijua mchawi, walikuwa wanamuogopa. Ila mimi nilikuwa siogopi kuishi na mtu yeyote yule. Kwa mimi nilimtongoza bila kuwa na hofu kwamba ni mchawi, mchawi atanifanya nini mimi. Kwa hiyo
Chawi logi mwenye bangi anasema.
baada hapo nilikuwa kwa advance wakaniongoza toba, nikaokoka. Nilipookoka kiukweli frequency za kujizini ziko bado juu sana. Kuna wakati nilikuwa nafunga hadi siku 3 kavu, niko shule. Simaanishi kwamba ile mifungo haikuwa na kazi kabisa. Ilikuwa inapunguza yale mawimbi. Kwa hiyo Usio kadhani kwamba jitihada yako unayokuwa unaifanya hata kama inaonekana haijazaa matokeo sio bure. Sio bure. Mpaka leo najipongeza kwamba hata kama dhambi nilikuwa sijaishinda, whether kutokana na kuwa na maarifa dhaifu au mazingira na marafiki na ukaribu na maarifa niliyokuwa nayo na vitu kama hivyo, lakini bado najipongeza kwa kuwa nafunga vile kukua. Pia ilikuwa ni mazingira yaliyokuwa natengenezea uwanja wa kuwa najitenga na watu. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea kwenye ile shule, yule binti wa pili mtongoza, baada ya kurudi nyumbani nimtumia tu message, mimi sasa hivi nimeokoka, nimempokea Yesu, kwa hiyo mimi na wewe tutaishia hapa, mimi naomba niendelee na Yesu. Yule binti alikuwa na ugomvi na mtu, akalalamika, kwa nini umeniacha, kwa nini? Akaniambia tu basi sawa, mimi naomba umshike tu huyo Yesu ambaye umesema umemfuata, mshike sana. Tukamalizana vile mpaka leo hajanitafuta tena. Ila kulingana na falsafa za mambo ya duniani. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilichokuwa nawaambia ni kwamba kulikuwa kuna mambo mengi sana yaliyoendelea hapo katikati. Ila mimi jambo la mwisho lililokuja kuniokoa ni swala la kupiga punyeto. Yaani hiyo ndio ilikuwa nasema wana hapa.
Hapa imefika mwisho.
Nikiwa naendelea kusoma pale, nilikuwa nasikia kikosi kazi wanafanya ibada. Sema hayo maombi yao hayo maombi hayo lazima tu yatamaliza hii shughuli. Kwa sababu hii shughuli yenyewe ni mlima. Ni mlima kweli kweli. Mimi pombe au bangi niliacha siku niliongozwa sala ya toba.
Unajua Mligo leo kutusimulia siku moja.
Sijawahi kunywa tena pombe mpaka leo. Kwamba
Mligo alitusimuliaga ni tuko form 4. Akasema Elbert kule anaendelea kuongoza. Afu ni kiongozi. Sijui shule kulikuwa nasoma walikuwa na ratiba ambazo yani lazima zifuatwe shule nzima. Kwamba ikionekana unasoma tofauti na nani na muda wa kusoma inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo anakuambia kwamba ulikuwa unajifungia kwenye chumba cha ofisi yako. Kwa hiyo unavuta na bangi afu unaendelea kusoma kule. Alitupa habari kama hiyo Mligo.
Kwa taarifa hapo za uongo. Mle shule bangi ulikuwa huwezi kuvuta. Japo kulikuwa kuna vijana walikuwa wanaruka ukuta, mimi ukuta nilikuwa nashindwa kuruka. Nilikuwa nashindwa kuruka, ila bangi nilikuwa naweza nikatumia nikirudi nyumbani likizo. Nikatafuta tu pale Soweto pale Mbeya mtoni kule kulikuwa kuna kijiwe fulani cha kuvuta bangi kule.
Okay.
Mtoni kabisa kwa jirani na mto hivi. Kwa ndo naenda kule navuta bangi, lakini kuhusiana na kuvuta bangi pale shule hapana.
Kuwezekana.
Pale kwa inawezekana. Japo kuna watu wahuni walikuwa nazo.
I see.
Ila mimi niona tu niache utoto. Nianze kushughulika na mambo ya maana. Lakini wapendwa, tunaongea haya ili ujue usijikinai.
Naam.
Mungu bado anaweza kuokoa.
Kweli.
Usijikinai. Mimi leo inashangaa sana hata kuongea Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna muda nasema Bwana Yesu asifiwe, au najishangaa. Mimi nasalimia Bwana Yesu asifiwe kweli mimi?
Mimi mwenyewe kweli. I see.
Kwa sababu walikuwa sijui nilikuwa naonaje.
Sio mchezo.
Yaani walikuwa nilikuwa naona kama jamii fulani ya watu wajinga. Ila watu wa Mungu, Mungu anaweza kuokoa.
Sana sana.
Mungu anaweza kuokoa. Huyu ni miongoni, huyu sasa sikusoma naye. Yuko brother mmoja anaishi Songea anaitwa Nixon, nilisoma naye.
Nixon Kindo.
Siku moja nilimwaga nikamwambia sasa ngoja nikavute bangi kama saa 8 usiku hivi. Jamaa akaja anatania.
Akajua nani? Ai.
Nimetoka nimerudi. Akashangaa harufu mle ndani nabadilika. Nani?
Ai, kwamba upole Nixon.
Jamaa ameshusha mapepo. Nixon ya kurudi kwenye chumba changu mpaka tunamaliza shule.
Aya.
Siku moja nitawaletea Nixon awaambie. Akurudi.
Nixon alikuwa ameokoka tu kipindi kile.
Nixon alikuwa ananiangalia, wewe Jamaa rafiki yake shetani ni hawaamini amini.
Kafanya
Sasa akawa rafiki yake shetani.
umeenda kukuta kweli.
Lakini mimi naambia watu wa Mungu, Mungu anaweza kuokoa.
Sawa.
Mungu anaweza kuokoa kwa sababu mimi kama mimi sikudhani siku moja naweza nikafika hivi ni hivyo. Ila leo kwa neema yake nimekuwa.
Naam.
Na mimi naamini wewe pia kwa neema yake Mungu unaweza ukawa. Naamini wewe pia kwa neema yake Mungu unaweza ukaamua kuokoka.
Naam.
Anyway, mimi nitaweka namba hapa za watu ambao watataka kuokoka. Na ushuhuda wangu nitaendelea kuwa na utangaza.
Amen.
Haikuwa kazi nyepesi. Tunao vijana wengi sana wanaopiga punyeto. Na kiujumla hata mimi sikuacha siku moja. Ilinichukua muda kuweza kuelewa au kuweza kujua ni kwa namna gani nitaacha na hatimaye kuwa na uwezo wa kuacha.
Naam.
Lakini usiendelee kufanya ubaya ukijibariki kwamba hamna shida, utakutana na madhara.
Kweli.
Utakutana na madhara hata kama utasema mimi nitakuwa tu toashi, utakutana na madhara. Usiendelee kufanya ubaya. Ubaya unaharibu future yako.
Naam.
Ubaya unaharibu kesho yako bila kujalisha wewe unajionaje.
Naam.
Mtu wa Mungu, mimi nikuache, labda sijua kama unaweza kuwa na maneno mawili matatu.
Mimi niseme tu kwamba kuokoka inawezekana, na maisha yote ambayo mwanadamu anaishi ni wewe unakuwa umeamua. Yaani kama ulivyoamua kuingia katika uovu, vivyo hivyo unaweza kuamua kwamba uovu niachane nao, kwa sababu havina faida, ingawa vinaweza kuona kama vinakufurahisha kwa muda, lakini madhara yake ni mabaya sana. Raha ambayo unaweza kuikuta katika maisha ya wokovu ni raha ambayo huwezi kuipata mahali pengine popote, kwa sababu huwi na stress ya kwamba nimemfanyia mtu fulani ubaya, hivi kuna fulani wana ananidai pale, kuna fulani nilimwibia pale, aliniona nilimkimbia, nitapitaje kwenye yale mazingira? Sasa huku unakuwa free tu kwamba unakuwa na uhakika tu kwamba hapa nitapita na kwenda nitafika salama, hakuna yeyote ambaye anaweza kanidhuru, kwa sababu unakuwa na uhakika kwa sababu ya yale maisha ambayo naishi. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba inawezekana kama ndugu yangu anaweza kubadilika. Mimi naamini hakuna ambaye anaweza kushindikana, kwa sababu naamini sana ambao tumesoma nao wale wanaweza kuwa wanaelewa vizuri. Kama wata comment hapa, basi wanaweza ka comment vizuri sana, na hizo comment mnaweza mkaziona humu kwa wale ambao tumesoma nao, kwa sababu wanaelewa vizuri. Kwa kama ndugu yangu ameamua kumshika Yesu vizuri,
Naam.
kwako wewe ni mteremko sana kwa wewe ambaye unawezekana au kuwa mgumu wa kiwango hiko. Hata kama ni hivyo bado, kama kwa ndugu yangu imewezekana, hata kwako pia inawezekana. Basi mimi niishie hapo. Amen.
Ndio Mungu, hakuna maisha mengine zaidi ya kwa Yesu.
Naam.
Elimu, wazazi, ndugu walishaonekana kushindwa.
Naam.
Nakwambia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya hayo yote, hakuna mzazi wangu anayefahamu.
Hakuna.
Wako waliowahi kusikia kwamba anavuta bangi, ila nao walikuwa hawaamini amini.
Kwa
Wako waliowahi kusikia ni kama nina mahusiano na binti, ila wao walikuwa hawaamini amini. What if kama once upon a day wangesikia jamaa kashajaza mimba na mtoto huko? Kwa sababu mambo ya kuzini ni by chance. Unaweza ukasema nimezini mara moja, ukajaza mimba siku hiyo hiyo. Kwa hiyo yeye anaga mimi nilala siku moja tu nilikuwa najaribisha jamani.
Nilikuwa najaribisha, unaumia hapo hapo.
Kiukweli mimi baada ya kujaribisha siku ile nilisema kwamba mimi sizini tena, labda mpaka nioe. Ila swala kuzini nilikataa toka siku ile, kwa sababu kiujumla mimi nilienda kujaribu baada ya yule jamaa yangu kuwa ananipigia sana kelele.
Kwa sababu ya makelele.
We jamaa unaishije na binti kama dada yako? Kwa hiyo jamaa alinipigia sana kelele, mimi nikaenda kumshawishi binti. Hata hivyo alikataa sana, isipokuwa tu katika kule kulazimisha. Basi ndio hivyo, maisha yanakuwa ni ushawishi. Lakini mimi nataka nikwambie ni kwamba sayansi imeshindwa.
Naam.
Muulize bwana mdogo, mimi sio kama unavyonidhania. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye biology.
Form 6.
Na vyeti vyangu sijui viko wapi hapa. Hata huwa siviangalia. Nina cheti cha mkemia mkuu wa serikali. Nilichozawadiwa pesa tuzaliwa kama 400,000 hivi. Na cheti juu cha mkemia mkuu wa serikali kuongoza biology kitaifa.
Na cheti cha Tulia Ackson wakati ule cha kuongoza ufaulu bora Mbeya. Kwa hiyo my dear, mimi ukiniambia shule, yani ukiniambia shule, shule kama shule hii shule.
Unanipiga sana.
My dear, shule mimi nimesoma, ufaulu ninao, elimu ninayo, lakini hivyo ni vitu vimeprove kushindwa, vimethibitisha kushindwa kwenye maisha ya mwanadamu, vimethibitisha kushindwa kumtoa mwanadamu katika mashimo aliyoingia, vimethibitisha kushindwa.
Mm. Naam. Kushindwa. Naam. Naam.
Iangalie elimu, inaweza ikafafanua baadhi ya mambo, lakini bado ni mambo ambayo yanafafanuliwa, yanazidi kuichochea zinaa, yanazidi kufanya zinaa iwe na frequency za juu sana, yanazidi kuhalalisha kana kwamba hamna, unajua kupiga punyeto kwenyewe ni jambo la kiafya, lakini kimsingi ni mambo ambayo ni ya uharibifu sana.
Na kuchochea uovu. Mm. Unaishi kuepushana na nini?
Sasa mimi nishaikuwa nawasikiliza madaktari mbalimbali. Wako madaktari wanasema kupiga punyeto ni kitu ambacho hakina madhara, ni jambo tu la kiafya, si unajikinga.
Mm.
Lakini ukiangalia ni mambo ambayo yanachochea uwe ni mtu muovu muovu muovu. Vyote vimeshindwa isipokuwa mpaka ukubali kusalenda kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai ambaye ametusaidia na anaweza kusaidia pia.
Naam.
Nisiwe na maneno mengi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Nami nakuombea maombi sana, nakuombea maombi sana, nikiwa nafahamu ya kwamba dhambi ya kujizini na dhambi nyingine zote, lakini kupiga punyeto au kuangalia picha za uchi, kuacha ni kazi ngumu.
Naam. Naam. Sawa.
Nakwambia ni kazi ngumu kwa kuwa hata kwangu mimi imenichukua muda mrefu.
Naam, naam, naam.
Kwa ndio maana nakwambia ni kazi ngumu. Ndio maana kwa pendo la Kristo Yesu, hata wewe nakwambia usiendelee kufanya ubaya ukidhani hauwezi kubadilika.
Naam.
Kubadilika inawezekana, hata kama itachukua muda, utakuwa una afadhali kuliko yule ambaye atakuwa ameamua aendelee kujizima data na kuendelea kufanya ubaya tu peke yake. Kristo awe pamoja nanyi nyote. Amen.
Amen. Unaogopa, kwa hiyo hata kusogelea hivi alikuwa ni viumbe fulani ambao tuweka kwenye makundi ya viumbe hatari. Sasa kuona alikuwa ameokoka leo anacheka na kutabasamu hivi, anasema huyo Mungu yupo huyo. Kwa hiyo ndugu yangu bwana alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mgumu sana kwa kweli, mgumu sana kwamba kumwangalia kusema kwamba ni mtu ambaye anaweza kaja kubadilika siku moja ni ngumu. Lakini alikuwa na nyadhifa fulani za uongozi hapo shuleni. Lakini ni kiongozi ambaye ndio hivyo, mabangi, pombe, lakini yote katika yote Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Mimi nilivutika kwa sababu ya ushuhuda wake. Kama alivyosema hapo mwanzo kwamba alikuwa anaposti vitu ambavyo Mungu amemtendea kama kichaa. Yaani sasa ushuhuda alikuwa ameuandika anaelezea kwamba nilisoma Wilo Sekondari, ndio mimi ambaye nilikuwa natengeneza pombe maabara. Sasa.
Haleluya.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini? Mnatuona nyani tu. Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Mnatuona nyani tu. maisha ni magumu, kodi ziko juu. Ni kwa nini? Mnatuona nyani Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini? Mnatuona nyani tu. Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Mnatuona nyani tu.
wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.